Kemondo ndio wanaingia. Karibuni sana Kemondo, karibuni sana. Bwana wa Ilambe
Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda nitume. Shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda nitume.
wanaingia. Kweli karibuni sana.
Kijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda nitume. Kijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume wewe, niko tayari. Oh, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume wewe. Oh, nitume Bwana, niko tayari, nitume kanitume
Hao ni ndugu zetu kutoka Yembe. Yembe Karagwe, karibu. Yembe.
Bwana atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika na mimi leo Bwana niko tayari kwenda kutumika.
Hawa kabla ya kufika wanapanda boti, wakishuka kwenye maji pale Kemondo ndo wanachukua basi kuja moja kwa moja mpaka huko, kwa sababu kule waliko magari hayafiki.
Bwana tuagiza,
Karibuni sana.
Bwana tuagiza, twendeni kutumika.
Kamagambo, karibu. Wenzetu kutoka Kamagambo ndo wanaingia hivyo. Kamagambo, karibu sana. Karibu sana Kamagambo. Wote karibu sana.
Haleluya, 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 haleluya. Kigelegele! Kimbunga! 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 Amuriro!
Kashanga moja hiyo.
Amuriro! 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 Hicho ni kikosi kutoka Bukoba Manispaa. Tumshangilie Bwana tena.
Hao ni wenzetu.
Ndio maji wa Robert Television. Kama unavyoona hapa ni kidedea msafara wa magari manne kutokea Bukoba Manispaa.
Na hivi ndo tumewasili mahali hapa Kanani International Ministries kwa ajili ya semina ya siku 5. Kagera Karagwe, moto umewaka Kanani. Ndugu mtazamaji wa Robert Television, usipange kukosa, maana kuna baraka za ajabu sana na hapa utukufu hapatoshi. Yaani kama hivi unavyoona tayari mafuriko yameshaingia mahali hapa. Wewe unayetuangalia kututazama, fanya haraka uje ili uzipokee baraka za Bwana. Karibu sana, tunakukaribisha. Anayesema na wewe ni mchungaji mwangalizi wa kanisa la Kanani International Ministries Bukoba Manispaa, Mwemezi Dawson Bita. Karibu sana mpendwa.
Shalom. Shalom. Shalom wateule. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana ambavyo ameweza kutulinda na kututetea na kuweza kufika kwenye kongamano makao makuu Kishao Karagwe.
Amen.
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 Tunamshukuru Mungu. Mimi kama kiongozi askofu wa jimbo la Tabora ambaye nimeambatana na wachungaji kutoka Idudumo pamoja na Mwamapuli, na wote hawa, huyu ni mchungaji wa Mwamapuli na huyu ni mchungaji wa Idudumo ambao tumeambatana nao kwa pamoja, na hawa ni washarika wetu ambao tumeweza kuambatana nao, na huyu ni dereva wetu ambaye ameweza kutuendesha vizuri kwa kweli, amejitahidi, amepambana. Tumeanza safari saa 5 za usiku na sasa hivi ni saa 5 kasoro, tumeweza kufika salama mahali hapa Kishao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumuinua Mungu na kumtukuza, tukimrudishia heshima na utukufu, tukisema asante.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Mnayo furaha?
Amen.
Nauliza, mnayo furaha?
Amen.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa nguvu.
Yesu Mfalme, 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 Yesu Mfalme.
Katika jina la Yesu. Basi kwa kumaliza, mimi ninaitwa kwa majina yangu ni Charles Kargen, askofu wa jimbo la Tabora, na anayefuata atajitambulisha mchungaji wa Mwamapuli.
Naitwa Paulo Pascali Masanja, mchungaji wa Mwamapuli.
Nami naitwa Maria Mwagala, mchungaji wa Idudumo Nzega.
Maji unaponiona mahali hapa, mimi naitwa Askofu Philbert Focus, ninachunga kanisa la Bwana katika mkoa wa Iringa na Kanywa Magana vile vile Ushangalo. Kama unavyotuona mahali hapa, tumekuja kwa ajili ya semina ya neno la Mungu, ambapo tumekuja kujifunza neno la kweli, neno la haki, ambapo miujiza iliyoko mahali hapa ni miujiza ya kweli. Hatumii maji, hatumii mafuta. Miujiza ya hapa ni bure na watu wanapona. Kama unavyoona, ambao uko mbali, unapaswa kujiunga na kikosi hiki kwa mtumishi wa Mungu Askofu Robert Raphael, ukapokea muujiza wako bure. Tunakualika ili uje ukajionee mwenyewe, hata kama kabla haujafika mahali hapa, jiandae upate kufika. Bwana akutangulie na Bwana akuinue, Bwana akupe neema. Tumekuja kutafuta neno la uzima, neno la kweli, neno la haki. Tutakuwa mahali hapa siku 5 bure, tukijifunza, tukila na kunywa nyumbani mwa Bwana. Karibu katika jina la Yesu.
Naitwa Mchungaji Julius Moses kutoka kanisa la Kanani cha Barisa ambayo inapatikana kwenye kijiji cha Nyamieri, kata ya Kirumo. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kujiunga na wengine kutafuta huduma kwa ajili kama wengine wamekuja kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya semina hii. Semina hii ni kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa, wataombewa, watapona. Sisi wenyewe tumekuja kwa ajili ya kutafuta neno ili tuungane na wengine. Kama wengine wametoka Dar es Salaam, wametoka Morogoro, wametoka Mwanza, na sisi tumekuja kwa ajili ya kupata neno la Bwana. Zaidi miujiza ya Bwana tendeka. Wale wote ambao bado hawajafika, ambao ni wagonjwa, ambao wanasumbuka na maradhi, wana mikosi, wana majini, wote tunawaita waje katika semina. Wote tunawaalika katika semina katika jina la Yesu.
Nimeweza kwa kusema maombezi mahali hapa ni bure, hapatumiki maji wala hapatumiki mafuta wala chumvi wala udongo. Maombezi ni bure katika kutumia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wanaombewa wanapona kupitia jina la Bwana katika jina la Yesu.
Kwa jina naitwa Mchungaji Alice Neverson kutoka kanisa la Kanani Bible Church Rwere. Niko hapa katika semina ya kitumishi Kishao, kanisa la Kanani makao makuu Kishao. Kilichonileta hapa kikubwa ni kwa ajili ya kupokea neno la Mungu na miujiza mbalimbali ambayo itaweza kutendeka. Zaidi ya yote, kuna watu mbalimbali kutoka nje ya nchi, kutoka Amerika, Australia, kutoka Tanzania, kutoka Dar es Salaam, kutoka Burundi, wote wako hapa na neno la kweli liko mahali hapa. Mtumishi wa Mungu mpaka mafuta Askofu Robert anaombea bure, sio maji wala mafuta, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti unapokea miujiza yako. Tunazidi kuona dhahiri katika YouTube, tunazidi kuona dhahiri katika Robert TV kwenye kingamuzi cha Azam, mnamfuatilia vizuri, miujiza mikubwa inazidi kutendeka. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo naitwa Mchungaji Alice kutoka kanisa la Kanani Bible Church Rwere. Tumshangilie Bwana.
Kwa jina naitwa Mchungaji Emmanuel Paulo, natoka kanisa la Kanani Katela. Lengo kubwa leo tuleta mahali hapa ni kupokea kutoka kwa Bwana. Tunayo semina siku 5 za moto. Wewe ambao unasikia au unanitazama, karibu sana katika semina hii. Tunaenda kuvuna kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu.
Mimi ndio mchungaji wa Chanika, mchungaji Mwema Ziburaga kutoka Chanika.
Patrick Wanjala, tafadhali. Patrick Wanjala popote ulipo.
Tumekuja hapa semina kutafuta maarifa pamoja na hekima. Kama vile Suleimani, watu waliotoka mbali wakaenda kwa Suleimani kutafuta maarifa, na sisi hapa tumekuja kwa Bishop Robert Raphael kutafuta hekima na maarifa.
Patrick Wanjala popote ulipo, huyu ni askofu wa Mombasa.
Kwa hiyo tuko mahali hapa, kundi hili lote ni la Chanika. Mimi ndio mchungaji, hawa ni washirika wangu. Kwa hiyo tumekuja hapa kutafuta maarifa zaidi kwa Bishop Robert Raphael.
Patrick Wanjala popote ulipo, tafadhali tupate ofisini.
Tunashukuru sana kwa semina hii, itakuwa ni moto na itakuwa ni fire. Kwa kweli tunaona watu wanakuwa wanatoka mikoa ya nje, mikoani, nchi za nje, watu wanatoka Canada, Marekani, kila sehemu kote. Tuko mahali hapa tunamwabudu Yesu aliye hai. Tutaijua kweli na itatuweka huru. Tumekuja kujua kweli hapa na tunataka tuweke huru ni katika jina la Yesu.
Hapa napozungumza ni mtumishi wa Mungu kanisa la Kanani Bible Church Kigorogoro, na pia tumeungana na kanisa la Kanani Kibare.
Kemondo moja hiyo.
Kwa pamoja tumekuja kwenye semina tukiwa na washirika 28 ambao tumekuja kujumuika katika semina hii ya mwezi wa 6 ili tuweze kusikia kutoka kwa Bwana. Hivyo tumekuwa na hamasa kubwa kuwa pamoja na ndugu kutoka kuungana katika mataifa mbalimbali na kabila mbalimbali ili tuweze kujifunza na kusikia Bwana anasema nini katika siku njema na mwaka huu mwezi wa 6.
Karibu sana Kemondo.
Hivyo na washirika pia wanao moyo wa pamoja kujifunza katika mlima wa Bwana ili waweze kuona wengine ni wageni na wengine ni wenyeji kwa semina za siku zote, lakini tunaomba Mungu aweze kutuwezesha katika kipindi tulicho nacho ili tuweze kushinda na kupata kujifunza kutoka kwake.
Kemondo, naomba mkae sehemu moja, nitaongea na kitengo cha utangazaji kabla mjatawanyika tafadhali. Tukae sehemu moja kwanza, msubiri utangazaji kwanza.
Vivyo hivyo ndani ya kundi hili kuna wanakwaya, kuna watendakazi na wengi watajifunza kama Mungu alivyokusudia. Katika hayo ninamshukuru Mungu katika yote, nasema asante, Mungu awabariki sana.
Kemondo kwanza tukae sehemu moja tafadhali.
Na nawakaribisha watu wengi wanaotuona kutoka nchi mbalimbali, Australia, Uingereza, Marekani na sehemu nyingine.
Sehemu moja na mizigo yetu, mleta mtu wa habari.
Karibuni katika mlima wa Bwana hapa Kanani Bible Church, makao makuu Kishao. Nyote tunawakaribisha, na sisi ni washirika wa eneo Kanani, tunawakaribisha muendelee kushiriki pamoja nasi katika maombi na sala, tukishirikiana na askofu mkuu wa Kanani Bible Church Tanzania na dunia kwa ujumla. Asanteni na karibuni.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ni mashujaa kutoka Kemondo. Tumepata neema ya kushiriki katika kongamano hili. Ni mtumishi naitwa Mchungaji Evodius Kizosto Mrwechungura. Nimeambatana na timu hii. Kuna wengine tumewaalika, kuna wengine tumekuwa nao ni watendakazi. Tumekuja kujifunza jinsi ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Amen. Ninaye mchungaji mwenzangu hapa, ni baba wa Askofu Tanga.
Amen.
Nimempokea, nina siku kama 14 takribani.
Amen.
Amepitia kwangu, tumepiga kazi pamoja, tumefika pamoja hapa.
Amen. Amen.
Naomba awasalimie.
Shalom, shalom. Oh, haleluya. Shukuru sana Mungu wetu, tumefika hatimaye Karagwe nikiwa nimeambatana na mwanangu mchungaji Kemondo. Mambo yamekwenda vizuri, tumefika salama. Nia kubwa kujifunza hapa kwa Baba, tunakwenda Kanani. Amen. Barikiwa sana katika jina la Yesu.
Hawa wote ni kanisa la Kanaani Bible Church Kemondo. Barikiwa, tupo Kemondo, tunatoa huduma Alhamisi na Jumapili. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Kimbunga, kimbunga, kimbunga katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji unayetuona, kwa majina naitwa Mchungaji Robert Hezekia kutoka Nyarugando, Kanani Bible Church. Na hapa unavyotuona ni kikosi kutoka Nyarugando, tumekuja kwenye semina kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kama unavyoona watu ambao wametapakaa kila kona, wamezunguka kila sehemu. Hapa ni makao makuu Kanani International Ministry. Tumekuja kukipokea chakula cha kiroho ili tutoke tukiwa hapa tumeiva na neno la Mungu. Usikose mpendwa msikilizaji unayetusikia mahali hapa, unayesikia redio, TV, karibuni sana makao makuu Kanani Bible Church.
Kaka Joseph, tafadhali tuwasiliane.
Ubarikiwe sana.
Kwa majina yangu naitwa Enoch Elisa kutoka Karambi. Nimekuja na mchungaji wa Kishanga A.
Labda umekuja kufanya nini kwenye semina hii?
Nimekuja kwenye maombezi.
Kwenye maombezi.
Ndio.
Bwana awabariki.
Amina.
Basi mimi kwa majina naitwa Mchungaji Philbert Grigori wa kanisa la Kanani Bible Church kutoka Mkunyu, kata Kikukuru, wilaya ya Kyerwa.
Wewe unaangalia kioo ya mtoto
Mimi nimekuja hapa kwa Askofu Robert Raphael kwa ajili ya kujifunza na kundi hili lote kutoka wilaya ya Kyerwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye semina kupokea neno la Bwana, kwa sababu tunaamini kwamba mahali hapa wagonjwa wengi walipona, viwete wakatembea, viziwi wakasikia na wagonjwa wakapokea miujiza yao. Kwa hiyo na sisi tumehamasika kuja mahali hapa kwenye semina ili tupokee neno la Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo hivyo ninakusihi wewe ulioko wilaya mbalimbali, mikoa mbalimbali, unanitazama kwenye TV ya Robert Television, uje mahali hapa ulipokee neno la Bwana nawe upokee uzima. Yawezekana umeenda kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, hospitalini imeshindikana, lakini leo ukija kwenye semina hii utapokea muujiza wako. Yawezekana umezunguka kila kona imeshindikana, lakini ukija mahali hapa ipo miujiza ya Bwana utaipokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo usikose mahali hapa. Tuko mahali hapa tunaitarajia miujiza mikubwa kwenye semina hii kwa siku 5. Tutaipokea miujiza mikubwa. Kwa hiyo na wewe unakaribishwa, wewe mama, baba, njoo hapa utapokea miujiza mikubwa katika jina la Yesu. Amen.
Asante. Asante sana mtumishi. Hili ni kanisa la Kanani Bible Church Rwambaizi, ndio tunaingia hapa kama unavyoona tunateremka. Tumekuja magari mawili, maana yake moja limetangulia, lingine bado liko nyuma linakuja. Kama tulivyofika hivi sasa hapa ndo tumekuja semina, tuna kwenda kuianza semina. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Shangilia, shangilia.
Shangilia, makofi na vigelegele mbele za Bwana. Ongeza makofi na Jina la Yesu. Amen.
Majina yangu ni Ratinus Jason, ni mchungaji wa kanisa la Kanani Rwenkorongo Kyerwa. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametujalia kuweza kufika kwenye viwanja hivi vya semina Kishao. Kwa kweli naona mahali hapa ni mafuriko mengi sana, na watu bado wanaendelea kuingia mahali hapa tangu wiki iliyopita hata sasa watu wanazidi kuingia. Tupo hapa kwa shughuli moja tu ya kujifunza neno la Mungu, tujifunze ili twende kumtumikia Mungu duniani kama Mungu anavyosema kwamba twende duniani tukahubiri Injili na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake na kuwafundisha yote aliyotuamuru. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Robert TV, tuko mahali hapa kwa siku 5 kuanzia leo hadi Jumapili. Kwa hiyo kama unatufuatilia kutoka huko uliko, tunakukaribisha kwenye semina hii ya kitumishi. Lakini pia kama ambavyo unaangalia mazingira, sijaja peke yangu, nimekuja na jeshi la watu mahali hapa kutokea kule kituoni kwetu Rwenkorongo Kyerwa. Kwa hiyo kama unafuatilia, endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, utapokea muujiza wako. Kama wewe ni mgonjwa, una magonjwa yamekulemea, kwenye semina hii utafunguliwa vifungo vilivyokufunga. Lakini pia kama ambavyo unaona mahali hapa, tuko mahali hapa kwa lengo la kumtumikia Mungu mahali hapa. Kwa hiyo usiache kufuatilia kipindi hiki mpaka hapo. Bwana awabariki.
Hiyo ni Mumbile hiyo kutoka kisiwani.
Vedasto kutoka Mkichuchu.
Amina.
Nimekuja mahali hapo makao makuu Kishao.
Amina.
Kwa ajili ni kama ni kongamano la watu wote.
Amina.
Nimewaleta watu mbalimbali wenye matatizo, magonjwa, shida mbalimbali.
Amina.
Kwa hiyo kama unasikia unaumwa, mahali pa uponyaji ndio hapa.
Amina.
Tumepajua. Mtumishi wa Mungu baadaye ataweka maombezi, kila mmoja atapokea kadiri anavyotaka. Amina. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda, nafikiri hapa chochote utakachokiokota katika mazingira haya, maka usiondoke nacho, sio cha kwako, unakabidhi kule madhabahuni. Sawa sawa. Kwa hiyo tuwe wasafi na watakatifu. Kama una tabia yoyote iache kule nyumbani. Hapa tunafanya kilichotuleta. Sawa sawa. Bwana awabariki. Ndio.
Kwa majina naitwa Mchungaji Geoffrey Benedicto. Ni mchungaji ambaye ninachunga kanisa la Kanani ambalo liko Nshamba. Tumekuja mahali hapa, tumefika leo, lakini lengo kuu zaidi hasa tumekuja kwa ajili ya kujifunza kupitia watumishi wa Mungu walioko mahali hapa ambao tunaamini kabisa kazi kubwa sana anaisimamia mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu mkuu wa huduma hii Kanani International.
Lukole, Lukole, karibu.
Na tuko mahali hapa kwa kweli tunafurahi, tunamshangilia Yesu ambaye ametupa kibali, ametuongoza, ametulinda njiani, na kama vile unavyoona mahali hapa wote hawa ni watumishi wa Mungu ambao nimeungana nao kabisa, wamekuja maalum. Haleluya. Yes, kwa hiyo nimeungana nao maalum kabisa kwa ajili ya kuja kupokea mafundisho.
Karibu sana watumishi kutoka Lukole,
Tunabarikiwa sana kukutana na umati wa watu maelfu kwa maelfu, tunaona hata nafasi haitoshi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa ukuta watu, kwa ukuta ukaribishaji, kukuta mambo mengi kwa kweli, hata sisi wenyewe tunalibariki jina la Bwana. Ya kwangu ndo hayo kwa kweli, tunabarikiwa kwa uwepo wetu mahali hapa.
Naomba tuanze.
Mimi majina yangu naitwa Mchungaji Feazi Atanasio ambaye ni mchungaji anayechunga katika kanisa la Mbunda wilaya ya Muleba katika tarafa ya Kimwani.
kutoka Bumbire.
Nimekuja na hawa ambao ni washirika wote, lakini zaidi hamasa katika upande wa Robert TV. Nina watu wengi hapa ambao nimekuja nao ambao wamepata kupatikana kwa ajili ya Robert TV. Zaidi ya yote nina kiongozi mmoja ambaye alikuwa mzee wa kanisa katika kanisa la Pentecost Holiness. Nimekuja naye, alikuwa mchungaji kwa ajili ya TV, amekuja kujiunga nasi. Lakini nimekuja tena na kiongozi mwingine aliyekuwa mzee wa kanisa katika kanisa la Pentecost, naye KTRP ambaye naye kwa mzee wa kanisa miaka 10 ni matunda ya Robert TV, naye nimekuja naye, amekuja kujiunga na Kanani. Nimekuja tena na mchungaji mmoja naye aliyekuwa ni mchungaji wa kanisa la Agape Ulanda kule Kasharunga, naye amekuja na kanisa make, wote wamegeuka na kuja Kanani. Amekuja pamoja na mzee wa kanisa, wakati na muda huu wametoa kiwanja. Kwa hiyo tunambariki Bwana kwa ajili ya Robert TV, imetenda kazi kubwa kabisa, hamasa kubwa. Tunamzidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo haya, na Bwana abariki Robert TV.
Majina yangu naitwa mchungaji. Kwa majina yangu naitwa mchungaji Godson Burukadi kutoka kisiwa cha Bumbire, kanisa la Kanani International Ministry, kisiwa cha Bumbire. Tunatokea Bumbire na timu yote hii unayoiona. Kwa hiyo tumekuja kwa ushindi mahali hapa katika semina. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumefika salama, na sasa ndo tumefika mahali hapa katika viwanja vya makao makuu ya kanisa letu la Kanani International Ministry, na hii ni timu yote. Wanabumbire, haleluya. Amina. Amina. Kwa kama unavyoona tuko hapa, tunashukuru Mungu tumefika salama kabisa. Kwa kweli Mungu ni mwema. Amina, amina. Asante sana.
Bwana, tunamshukuru Mungu. Kama unavyoona timu nzima hii ni ya kanisa la Canaan Bible Church Bunazi, umbali wa kilomita zaidi ya 55. Ni kanisa ambalo unaweza kuona tumekuja hapa magari Costa na Tata zaidi ya magari mawili, wako wengine wanakuja kutoka nyuma, lakini tunamshukuru Mungu sana sana sana. Safari imekuwa njema. Kilichotuleta hapa ni jambo moja tu, tumekuja kwenye semina ya kitumishi. Habari ni njema, imefanya huduma kipekee, tumewaona watendakazi wakiimarika mahali hapa. Hakika moto umewaka Kishao. Haleluya! Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha. Yesu yuko mahali hapa. Chao. Amen. Barikiwa sana.
Haleluya. Amen. Mimi kwa jina naitwa Adivera Benson, ni mchungaji wa kanisa la Kanani Rwanda. Jina maarufu la imani naitwa mchungaji Siwa ulimwengu huu, natokea Rwanda. Mimi nimekuja katika semina hii kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Nimekuja kupokea mafundisho mbalimbali kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Karibuni sana na wakaribisha wote kokote mliko. Karibu, msikose semina hii, ni katika jina la Yesu. Wagonjwa, wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, hapa ndo makao makuu ya Kristo. Hapa kuna bingwa mkuu ambaye ni Yesu Kristo, mponyaji mkuu. Wewe mwenye magonjwa, mwenye ukimwi, mwenye kansa, mwenye magonjwa aina aina mbalimbali, karibuni hapa mpokee. Ni siku 5 za moto. Karibu sana Karagwe Kishao, ni katika jina la Yesu. Tumekuja kwa ajili ya kupokea sote, ni katika jina la Yesu. Na wewe njoo huko uliko, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ulimwengu mzima, karibu kwenye kongamano hili kubwa, mkapokee kutoka kwa Yesu, ni katika jina la Yesu. Amen.
Ndugu mtazamaji, tayari kama ulivyosikia matangazo yanaendelea, hayawi hayawi sasa yamekuwa ni kikosi cha kanisa la Kanani Bible Church Isingiro ambayo inapatikana wilayani Kyerwa mkoa wa Kagera. Ni mojawapo ya tawi la Askofu Robert Raphael, na ninayeongea sasa ni mchungaji Linus Johansen. Tumekuja katika mlima mtakatifu kama ulivyokuwa unasikia unatangaziwa semina. Tayari sisi tumeshafika kikosi kizima kwa ajili ya kufika mahali hapa kwenye semina. Na kama unavyoona wapendwa, kama unavyoona watu tayari wameshafika mahali hapa wengi, na hiki ni kikosi kutoka Kyerwa. Tumshangilie Bwana. Na katika semina hii tunatarajia kupokea mambo makubwa. Ni siku 5 za moto. Ni siku 5 za moto. Wewe unayenitazama kwa TV yako, kwa mtandao wako, tayari tumekwisha kufika mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Askofu Robert Raphael, mpakwa mafuta wa Bwana, tumetoka huko kama vile Musa Ambavyo alipanda mlimani, hivyo hivyo nasi tumekuja ili tupokee. Kwa hiyo tunakukaribisha sana popote unapotupata, uko Songwe, uko Mara, uko Mtwara, uko Kyerwa, uko Kagera. Tayari mlima tuko tarehe 26 leo, 27, 28, 29 hadi 30. Lakini una mgonjwa usimwache. Mahali hapa ni kisima cha birika, ni birika la Bethesda. Yesu yuko mahali hapa kutenda makuu kwa kumtumia mtumishi wake Askofu Mkuu Robert Raphael. Popote unapotuona, unapotusikia, karibia mahali hapa, karibia sana kwetu Unyamboni au kwetu Wayani Bukoba, tugamba tuti nyegera gena kandi. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nikutakie maandalizi mema. Fika mahali ulipopanda gari, ukiwa unatoka, ukifika Mrushaka unashuka kijiji kinaitwa Kishao, tayari mahali hapa ndipo utakapoona mafuriko makubwa. Semina inaanza na wewe msikilizaji, mtazamaji, nakusihi sana pote unaponisikia, una mgonjwa wako, una shida, una mateso, njoo kwenye mlima wa Bwana katika jina la Yesu. Tumshangilia Bwana na Mungu akubariki mtazamaji unapokuja kwenye semina hii. Karibu sana kama mchungaji na kukaribisha uambatane mahali hapa, utauona mkono wa Bwana. Kama tunawakaribisha, makofi na vigeregere.